Semi, zina macho lakini hazioni. Mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Amina. Baada ya hapo tutasali imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba. Naomba ushirika tukae. Nakaribisha kwaya ya USCF kwa wimbo mmoja.
Juu yako anajifanya ameokoka, anajifanya anamjua Mungu, anajifanya ameokoka, anajifanya anamjua Mungu. Tutaona ataishia wapi, tutaona atafika wapi. Walifikiri kuokoka ni ujinga, walifikiri kuokoka ni ushamba. Yeah. Oh. Wengine wakatabiri kuhusu maisha yangu, wengine walitabiri katika maisha yako, wakasema wao wananihesabia siku, siku zikapita, wakasema wanahesabu wiki, wiki zikapita, wakasema wanahesabu miezi, miezi ikapita, wakasema tunahesabu miaka. Lini ya mwisho kijana hutofika nani? Maneno yao yamenifanya nimefika hapa, maneno yao yamefanya nimefika hapa. Walifikiri wanakomoa, kumbe wanajikomoa. Walipokuwa wanasema sana, nami nilikazana sana kumtafuta Mungu, Mungu wangu. Sikusita wala sikubabaika, kwa sababu alisema yeye peke niogope. Na kutia moyo wewe uliyeokoka, maneno yao hao yasikukatishe tamaa. Usikate tamaa kwa maneno yako, wewe nenda na Yesu. Waliponena maneno machafu ukashangaa, unadunda na Yesu. Waliosema wewe utaoa, ukashangaa unadunda na Yesu.
Wengine wakavunja nasi kusudi eti nisifanikiwe. Nilipofanikiwa
Wakaenda wakambeba baba, wakambadilisha jina, wakamwita chuma ulete. Walifikiri nababaika, imekula kwao. Usibabaike, imekula kwao. Wamesahau kaka Mungu yupo. Waliosema wewe utakufa wewe, waliosema wewe utaishi wewe, sema nitaishi milele mpaka nishuhudie matendo ya Bwana amenitendea maishani mwangu. Kama
Mungu wetu ni mkubwa. Haleluya.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana,
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Wewe ni mwingi wa rehema na neema wakati wote. Umetujalia tena rehema na neema yako kwa wakati mwingine. Mungu, tunakushukuru. Tuhurumie juu ya dhambi zetu, kwa maana nasi hatustahili mbele zako. Tujalie rehema yako na neema yako, tufunike na nguvu yako Bwana, tunapokwenda kupokea neno lako la uzima asubuhi ya leo. Ninakusihi Bwana, mwanga wako na Roho wako utuangazie. Lakini Mungu, tufunike na nguvu yako, neno lako likafanyike kuwa chakula chetu cha kiroho. Ukatufundishe Bwana, tukafundishike. Ukatuonye Bwana, tukaonyeke. Lakini Bwana, tunakushukuru katika jina la Yesu, amen. Naomba tukae. Amina. Basi awali ya yote nipende tu kumshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyotupa sisi sote kuweza kuhudhuria katika ibada yake siku ya leo. Wapo wengi waliotamani kuwa pamoja nasi katika ibada ya leo, lakini hawajaweza, wala hatunao mahali hapa. Pengine kwa mambo mbalimbali ya kidunia wameshindwa kufika katika ibada hii. Lakini pia nipende kuwashukuru ninyi ambao mmeweza kutoa muda wenu wa siku ya leo angalau kukutanika na watakatifu wengine, kama neno na agizo la Bwana linavyosema ya kwamba tusiache kukutanika na watakatifu wengine. Basi niwashukuru na Mungu awabariki. Lakini pia kabla sijaenda kwenye neno, niombe tu, nahisi nitajisikia amani zaidi kabla sijaendelea kusema neno. Angalau hebu niulize swali. Duniani watu tuko wawili wawili. Kuna watu wanafanana na watu wengine, lakini pia niombe kuuliza, kuna mtu anayemjua na ninayefanana naye ambaye anamjua yule ambaye ninafanana naye? Duniani bwana tuko wawili wawili, inaweza kuwa humu kuna mtu ninafanana naye, lakini je, kuna anayemfahamu nayefanana naye? Jamani, ndio maana kweli humu wote mimi ni wa tofauti, humu nasifanana nini? Basi hebu niombe ninayefanana naye anyanyuke asimame tu, angalau watu mumuone ili niweze kuendelea. Karibu ninayefanana na wewe.
Amen.
Naomba usikae, hawajakuona wengine. Amina, hebu nikuombe upite tu kidogo, samahani, lakini
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimefurahi sana kukutana na wapendwa kama nyie, kwa maana mara yangu ya kwanza kuja hapa nilikuwa na ujauzito wa huyu mtoto huyu hapa anaitwa Eda. Nashukuru Mungu pia tumekutana mahali hapa akiwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 9. Basi nafurahi kuungana na nyie katika ibada ya leo. Kwa jina naitwa Grace Msimba. Mara nyingi huwa naabudu katika kanisa la AIC pale Nyegezi. Leo nikajisikia kuungana na nyie katika ibada ya leo. Bwana.
kama nilivyoanza kusema kwamba ninayo furaha kubwa Mungu kunipa kibali cha kuweza kusema nanyi kwa asubuhi ya leo.
Basi niwaombe tu niwashirikishe maneno ya Mungu ambayo ndio kusudi la kusimama mbele yenu, ambayo yanatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25 mstari ule wa 31. Sitakuwa msomaji mkuu wa maandiko, niombe ninyi muwe wasomaji wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ile ya 25 mstari wa 31. Kama kuna mtu miongoni mwetu amefika, naomba tu atusomee ili tuweze kuendelea na neno.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Amina.
Neno la Bwana linasema katika Mwanzo 25 na ule mstari wa 31. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki ya mzaliwa wa kwanza. Amin.
Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya maneno yako haya ambayo yanatoka katika kitabu hiki cha Mwanzo wa sura hii ya 25 na mstari huu wa 31, yanayozungumza juu ya habari ya urithi, juu ya habari ya haki ya mzaliwa wa kwanza. Baba, tunakushukuru, tunakusihi sasa Roho wako Mtakatifu akatufundishe, ili Mungu na Baba yetu wa mbinguni neno lako likafanyike kuwa chakula chetu cha kiroho. Mungu, tunakushukuru kwa sababu unapenda kutuhudumia. Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Basi niombe tu tunapokuwa tunaendelea, niwaombe basi wote tuwe makini kusikiliza kila ambacho nitakisema, kila ambacho Roho wa Mungu atatufundisha, lakini ikiwa ni pamoja na kulielewa neno lake. Roho wake Mungu atusaidie kuweza kuelewa maneno haya. Somo letu la leo tutakalojifunza lina kichwa kinachosema urithi. Ninahitaji tujifunze neno la Mungu kwa asubuhi ya leo lenye kichwa kinachosema urithi. Tutaangalia urithi kwa ujumla, lakini pia tutamalizia na urithi ambao sisi unatuhusu. Ninapenda kufundisha, na kwa sababu ninapenda kufundisha, ni vizuri tukawa tunaulizana hata maswali. Hapo kuna wataalamu wa Kiswahili waliobobea, kamusi ya Kiswahili fasaha iko kichwani, na hisi wanaweza wakatupa maana halisi ya neno urithi, maana yake ni nini? Niombe tu watu wawili watupatie maana halisi, dada mmoja na mkaka mmoja, maana ya neno urithi maana yake ni nini? Baada ya hapo tunaendelea. Ambaye anajua au hata kama hajui, anavyoelewa yeye baada ya kusikia neno urithi maana yake ni nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa uelewa wangu naona urithi ni umilikishwaji wa aidha mali, lakini pia inaweza pia ikawa hata maarifa. Unamilikishwa na mtu ambaye alikuwa tunaweza kusema kwamba unamilikishwa na mtu aliyekuwa anamiliki kitu hicho. Kwa mfano, kitu anachomiliki baba anaweza akanimilikisha niwe mimi ndio nakimiliki nakisimamia. Asante.
Mimi leo hii nina simu hii hapa. Nikikupa wewe, nina simu yangu hii hapa mfano. Sasa ninaamua nikupatie ili iwe ya kwako milele. Je, tutasema ni urithi au hapana? Tutasema ni urithi. Ni zawadi. Naomba mdada mwingine, asante mtumishi kwa tafsiri. Naomba mdada mwingine atusaidie. Karibu.
Ni mali au kitu chochote ambacho mtoto hupewa na wazazi wake kabla ya kufa.
Kabla ya kufa. Amina, hapo ndipo hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi baba yangu akiwa na mbuzi watano, kabla hajafa, akiwa hai, maana yake kama kabla hajafa ni mzima yupo, akanipa fungu la mbuzi watano, utakuwa ni urithi au utakuwa urithi baada ya kufa? Ni mkono.
Kinachoitwa urithi, unarithi kitu ambacho hakikuwa cha kwako, unakirithi. Hata kama simu utanipa, haijalishi kwamba umekufa au hujafa, lakini mradi umepewa kitu ambacho kinaitwa urithi, ili mradi kimeitwa urithi, kile ni kitu ambacho sio cha kwako, ile unakimiliki kwa wakati huo.
Amina, niwashukuru wote. Niombe kwa mwisho, karibu mtumishi.
Urithi ni tunasema kwamba unahamisha haki yako kwenda kwa mtu mwingine. Kwa maana hiyo, kisheria, utakapokuwa labda nimekukuta ukakamatwa na kile kitu, kuna kitu kinaitwa ownership na possessory right. Unapokuwa na ile ownership, unapokuwa nimekukabidhi kwamba hii sasa ni mali yako, tayari nimekukabidhi haki miliki, kwamba hii ni miliki yako kwa sasa, ila kama utakuwa unakitumia kabla sijakumilikisha, tayari ile pale unakuwa na possessory right. Kwa hiyo mimi ninachokizungumzia kwenye urithi, ni yule ambaye anatoa ule urithi, anatoa ile haki yake ya ownership, anampa mtu mwingine. Asante.
Neno hili ni neno pana sana, kila mmoja anaweza kulidefine jinsi ambavyo yeye anaweza. Lakini mimi kwa asubuhi ya leo niombe nitoe maana yangu, pengine inaweza ikawa ndio maana halisi ama sio maana halisi, maana maneno yanabadilika kila wakati. Lakini niombe tu kusema maana yake ambayo kwa siku ya leo mimi nitaidefine. Tunaposema neno urithi, maana yake ni kwamba ili wewe uitwe ni mrithi, kama mimi nilikuwa nina mali nikawapa wengine, ili hali mimi nikiishi siwezi, haiwezi kaitwa kwamba ni urithi. Urithi unatolewa kama ni mzee wako, kama ni bibi yako, kama ni mama yako amefariki pengine, sasa ameacha mali. Sasa zile mali baada ya kuziacha zinapaswa sasa zihame umiliki kutoka kwa marehemu kwenda kwa mwingine. Utakapopewa ile mali tutaiita ni mali ya urithi. Lakini pia kuna urithi mwingine unaweza ukapewa, pengine kwetu tuseme labda tumezaliwa watoto watano, lakini hali mzee angali hai akasema, mimi kabla sijafa ngoja niwape warithi watoto wangu, akagawanya zile mali akawapa, ikawa ni mali yao. Lakini anapogawanya ile mali na kuwapa yeye, inakuwa imemuondoka, wala anakuwa hana mamlaka nayo, wala anakuwa hana haki nayo, inakuwa ni ya wale ambao amewapa. Hiyo ndiyo maana ya neno urithi. Sasa kibiblia nataka tuzungumze, tuangalie neno hili la urithi. Lakini tunapoangalia neno hili la urithi tuliangalie katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, historia inatuambia nini kuhusu urithi. Lakini pia baada ya hapo tuone Agano la Kale linatuambia nini kuhusu urithi. Lakini pia Agano Jipya linatuambia nini kuhusu urithi. Je, na sisi leo maisha yetu tunayoyaishi wakati huu tulio nao, tumaini letu, na ni kwa nini leo tuko hapa? Tumaini letu hasa ni nini? Niombe tu tujikumbushe kwa ufupi, kwa wale ambao kidogo umri tunaweza tukawa tunafanana, lakini hata kwa wale ambao ni wadogo zaidi yangu, hata kwa wale ambao ni wakubwa zaidi yangu, tunaweza tukawa angalau na historia ya huko nyuma. Tunapozungumzia kwa habari ya urithi, huwa wanafanyaje? Kwa experience nilionayo, ikitokea mtu akafa kwa mababu zetu, wacha sasa hivi kwa mababu zetu huko nyuma, historia inatuambia nini?
Aliyekuwa anapewa ule urithi, sana sana nitazungumza kwa habari ya urithi wa ukoo. Kwenye koo fulani kunapokuwa na hali ya utemi, kunakuwa na mtemi. Mtemi anapofariki, maana yake kuna nguvu fulani za kiutemi za ukoo huu ambazo anabebeshwa mtu mmoja, anayebebeshwa ni mtemi. So, yule mtemi ndio anakuwa na mibaraka zote za kifamilia, iwe ni mizimu, iwe ni yaani baraka zote za kifamilia yeye ndiye anabeba, na yeye ndiye last say. Akisema yeye fulani utakuwa kichaa, unakuwa kichaa. Fulani sijui utakuwa nani, unakuwa hivyo. Utakufa maskini, kweli unakufa maskini. Ikitokea sasa mzee huyo ambaye alikuwa amerithishwa zile mibaraka za familia ama za ukoo anataka kufa, kulikuwa na utaratibu wa kumwachia mtu. Sasa aliyekuwa anaachiwa kwa kawaida alikuwa ni yule ambaye ni mzaliwa wa kwanza, lakini wa kiume. Ni mzaliwa wa kwanza lakini awe ni wa kiume. Ndivyo historia inavyotuambia. Hata kama ni ninyi huko mmetoka kwenye jamii, mnajua jamii ambako mmetoka, mambo haya mmeyaona yakifanyika vivyo hivyo. Hiyo ni historia, ndivyo inavyotuambia. Kumbe katika historia tunaanza kuona mzaliwa wa kwanza ndiye anakuwa na haki ya kupewa mibaraka ya familia, mibaraka ya ukoo, pengine hata na mali za ukoo. Na mimi ni Msukuma, na kwetu sisi Wasukuma mzaliwa wa kwanza wa kiume ndiye anarithishwa mali nyingi kuliko wengine wote, akiwa na maana ya kwamba kama ni dada yangu mimi ameenda ameolewa, wakishindana mume wake, wazazi wetu hawapo, hataenda kwa mwingine, ataenda kwa kaka yake mkubwa, atakuja kwangu mimi ambaye ni mkubwa. Lakini ikitokea wamefarakana huko na nini, na wakati mwingine walikuwa hawapei kabisa wanawake, lakini kwa maana ya kwamba wanaweza wakapewa wakaenda wakatumia huko na mume wake zikaisha, na mwisho wa siku wakagombana kule wakarudi huku. Sasa wakirudi huku wanakuja kutumia cha nane, ni ili hali wote tuligawanywa. Kwa hiyo kumbe historia inatuambia kwamba aliyekuwa anapata urithi alikuwa ni yule mzaliwa wa kwanza. Kipengele cha pili, Biblia inatuambia nini? Ukiangalia katika Agano la Kale, mzaliwa wa kwanza ni Biblia inatuambia nini katika Agano la Kale? Ni nani ambaye alipaswa kurithi? Hebu niombe tuangalie maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 21 mstari wa 16 na mstari wa 17. Naomba aliyefika tusomee. Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema,
Amina. Alikuwa ni mzaliwa wa kwanza.
lakini
Ndipo katika hali ya kutaka sasa kurithisha sasa mali yake, maana mali yake anapaswa arithi mzaliwa wa kwanza, na mzaliwa wa kwanza kati ya hao watoto wawili alio nao ni mzaliwa anayetoka katika familia ambayo haipendi, lakini inalazimu, hana jinsi ya kufanya, inabidi afanye hivyo, mali ziende kwa mzaliwa wa kwanza. Tunaona kati ya hawa wawili mafungu mawili ya mali yake yote alipewa huyu mtoto wa asiyempenda. Katika hali ya kawaida huyu ndugu asingeweza kumpa kwa sababu tayari akishajieleza kwamba mtoto huyu ni mtoto wa yule asiyempenda. Kama ni mtoto asiyempenda, ninatumaini hata yeye mtoto huyu alikuwa hampendi, lakini hakuwa na jinsi yoyote, alipaswa mara mbili ya sehemu ya mali yake yote. Sababu kuu ni mzaliwa wa kwanza. Hilo ni neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 17 na mstari huu wa 16 na wa 17. Kumbe tunaona sababu kuu ambayo hapa ameiangalia ni mzaliwa wa kwanza. Tumeona hata katika historia kilichokuwa kinaangaliwa ni mzaliwa wa kwanza. Hebu tuangalie kwenye Agano Jipya. Biblia inatuambia nini kwenye Agano Jipya?
Hebu niombe tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa pili.
Wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Nitarudia. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Amina. Tuangalie na Kolosai 1 mstari wa 15. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15.
Mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Amina mtumishi. Tumeona kuna amezungumzwa mrithi wa vyote kwenye ulimwengu huu, anazungumza ni mzaliwa wa kwanza. Kumbe katika kipengele hiki ninaweza nikahitimisha kwa kusema kwamba kumbe tunapozungumza kwa habari ya urithi, pointi ya msingi na kitu cha maana kinachoangaliwa na hakuna kitu kingine ni mzaliwa wa kwanza. Fanya mengine yote unayofanya, wafanya mengine yote wanayofanya, tunapokuja kwenye haki ya kurithi, aliye na haki ya kurithi ni mtu mmoja tu, ni mzaliwa wa kwanza. Tumeona kwenye historia aliye na haki ya kurithi ni mzaliwa wa kwanza. Tumeona kwenye Agano la Kale aliye na haki ya kurithi ni mzaliwa wa kwanza. Lakini pia tumeona kwenye Agano Jipya aliye na haki ya kurithi ni mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona haya sasa, mimi na wewe leo tuko hapa, lakini tuko na maisha yetu tunayaendea. Tunasema duniani tu wapitaji, tuko safarini, kuna mahali tunaenda. Huko mahali tunakoenda ni mahali ambako hatujawahi kufika, ni mahali ambako watu hawaingii hivi hivi, tunaingia kwa vigezo. Lakini pia kwa siku ya leo ninafundisha kwa habari ya urithi. Huo ndio urithi wetu wa milele ambao nataka nizungumze asubuhi ya leo. Baada ya kuelewa na kuona katika historia Agano la Kale na Agano Jipya, tunaona kwamba haki ya kurithi hata kule tunakoelekea, kumbe wanaangalia ni haki ya mzaliwa wa kwanza. Lakini miongoni mwa haki ya mzaliwa wa kwanza, mimi sijui kama mimi na wewe tuna haki hii ya mzaliwa wa kwanza, sijui. Maana kuna vizazi vingi sana vimepita mpaka leo tujiita kwamba sisi ni wazaliwa wa kwanza. Lakini neno la Mungu kwa siku ya leo litatuambia kwamba kama tuna haki ya mzaliwa wa kwanza na kama tuna haki tunafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Niombe tu twende kwa pamoja wote tuweze kusikilizana na kuweza kuelewana. Ninayemsema nataka nimseme Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye amekwenda kutuandalia makao mbinguni kwa Baba, lakini kukiwa na tumaini ya kwamba ameenda kuandaa kisha atarudi kuja kuwachukua walio wake, kwa maana ya kwamba katika hali ya urithi. Na urithi huu ambao ninatamani tuzungumze baada ya kuona sasa kwamba kuna sababu kuu tu moja ya kwenda kurithi uzima wa milele, sababu moja ya mzaliwa wa kwanza. Sababu hii ya mzaliwa wa kwanza, mimi na wewe sina uhakika sana kama tunayo, lakini neno la Mungu linatuambia na kutuhakikishia kama tuna haki ya kuwa wazaliwa wa kwanza, ili hali tumezaliwa katika vizazi ambavyo vimeenda sana. Ndipo turudi sasa kwenye neno letu la msingi tuliloanza nalo kulisoma. Tujifunze juu ya watu wawili. Watu hawa tujifunze kwa habari ya Esau na Yakobo ambao wanapatikana katika kitabu hiki cha Mwanzo sura hii ya 25 mstari huu wa 31. Kama mtumishi wa Mungu alivyosoma, nisingependa turudie kusoma, lakini ni Mwanzo sura hii ya 25 mstari huu wa 31.
Niombe tu tujikumbushe kwa ufupi juu ya hawa watu wawili. Tunakumbuka Esau na Yakobo walikuwa ni watoto wa ndugu yetu Isaka. Na ndugu yetu huyu Isaka ilifika wakati akawa ni mzee. Baada ya kuwa mzee, ikafika mahali hata hali yake ya uono akawa haoni, maana yake akawa ni kipofu. Baada ya kuwa kipofu sasa tunaona ya kwamba siku zake za maisha yake zinaelekea mwisho. Baada ya kuelekea mwisho, anaona sasa kuna haja ya kuachia watoto wake urithi. Lakini kama falsafa ya Mungu ilivyo, ya kwamba aliyepaswa kupewa urithi alikuwa ni yule mzaliwa wa kwanza. Na mzaliwa wa kwanza kati ya hawa watu wawili alikuwa ni, kati ya hawa watu wawili, kati ya Esau na Yakobo, alikuwa ni Esau. Ndipo tunamwona Yakobo, ukisoma mistari ya nyuma, tunamwona Isaka mistari ya nyuma anamuita mwanae ambaye ni mkubwa sasa Esau. Anamuita, anamwambia, mwanangu, naomba ukaniandalie uende mawindoni, uniandalie ukawinde, uje uniandalie mawindo. Maana yake ni ile nyama baada ya kwenda mawindoni. Nije nile nifurahi, baada ya kufurahi moyo wangu ufurahi, baada ya kufurahi mibaraka ambayo ninapaswa kukupa ni kuachia. Maana yake ilikuwa ni ile mibaraka ya kiukoo, lakini sio baraka ya kiukoo ya miungu, bali ni ile ya kimungu. Baada ya hapo, pembeni yake alikuwepo mke wake Isaka, akasikia maneno anayoambiwa Esau. Baada ya Esau kuondoka, mama yao kati ya Esau na Yakobo alikuwa anampenda sana Yakobo, akamfuata. Esau alipoondoka kwenda mawindoni, akamfuata mwanaye Yakobo, akamwambia, nimemsikia baba yako amemwambia ndugu yako aende akatafute mawindo, aje amtengenezea, amwandalie, ampe moyo, ale moyo wake ufurahi, ndipo ambariki. Akamwambia sasa cha kufanya, kabla yeye hajarudi alienda mawindoni, nenda akachukua mwana kondoo umlete, umchinje na kutengenezee vizuri, umpelekee baba yako, ukampe ale moyo wake ufurahi, ili aweze kukubaliki. Ndicho kilichofanyika. Kaenda akachukua mwana kondoo, kamchinja, kamtengeneza vizuri, mama yake akamtengeneza vizuri, akampa Yakobo, akamwambia mpelekee baba yako akakubaliki. Lakini kumbuka ile mibaraka ilikuwa mzaliwa wa kwanza, na mzaliwa wa kwanza alikuwa ni Esau. Lakini udanganyifu tayari ushaingia. Huyu ameenda kuandaa aje abarikiwe, huyu naye anaandaa ili aje abarikiwe. Kilichofanyika, akatengeneza haraka haraka, maana ilikuwa ni mpaka aende mawindoni. Huyu yeye alikuwa mawindoni kwenda zizini na kuchukua yule mwanakondoo, akatengeneza. Baada ya kutengeneza akamletea baba yao ili aweze kumbariki. Kama nilivyowaambia, Isaka wakati huo tayari alikuwa ni mzee, ni kipofu, alikuwa haoni, lakini alikuwa na saini zake tatu ambazo anazitumia kuwatambua watoto wake wale wawili. Saini ya kwanza ilikuwa ni sauti. Akizungumza huyu anajua hii ni sauti ya Esau, ikizungumza sauti hii anajua ni sauti ya Yakobo. Lakini kitu cha pili ilikuwa ni ile harufu yao. Kila mmoja alikuwa na harufu ya kwake. Akimsogelea Yakobo anajua huyu ni Yakobo, akimsogelea Esau anajua huyu ni Esau. Lakini saini ya tatu ilikuwa ni miili yao ilivyokuwa. Yakobo mwili wake haukuwa na manyoya, lakini Esau mwili wake ulikuwa umefunikwa na manyoya, ambayo sasa saini hizi tatu ndizo ambazo yeye alizitumia kuwatofautisha watoto wake, licha ya kwamba alikuwa hawaoni, alikuwa hawaoni kwa macho. Yakobo akaenda, baba, nimekuja kama ulivyoniambia, nimekuletea mawindo.
Isaka akamwambia, mbona anayezungumza ni Yakobo? Kwa maana alijua sauti ya Yakobo. Akamwambia, anayezungumza mbona Yakobo? Akasema, hapana baba, mimi ndiye Esau uliyeniambia niende, nimerudi. Mzee hakukubaliana, akasema, hebu sogea mwanangu. Akavuta ile harufu yake, harufu iliyotokea ikatokea harufu ya Esau. Akasema, lakini harufu ni ya Esau, sauti ni ya Yakobo. Kumbe baada ya maandalizi sasa alijua baba yake huwa anatofautisha kwa nini. Alichokifanya, akaenda akachukua nguo za Esau ambazo zilikuwa zijafuliwa akavaa. Maana yake ile harufu na manukato ambayo siku zote huwa anatembea nayo Esau akawa nayo nani? Akawa nayo Yakobo. Sema lakini harufu ni Esau. Lengo lake ilikuwa ni kwamba mpapase aweze kuona ya kwamba ndiye, maana sauti ni nyingine. Akampapasa, lakini kwa sababu alijua saini nyingine atakayoitumia kumtambua kwamba ni Esau au ni Yakobo ni kupapasa. Alichokifanya baada ya kuchinja yule mwana kondoo, akajifunika na ile ngozi ya mwana kondoo, sehemu zile ambazo baba yake anaweza akamgusa kuweza kuhakikisha kwamba huyu ni Esau ama ni Yakobo. Akamgusa, mwili wake ukaonekana ndio manyoya. Sema, lakini mwili na harufu zinaonekana ni za Esau, isipokuwa sauti inaonekana ni ya nani? Ni ya Yakobo. Ndipo sasa wasomi tunasema akafanya percentage. Kati ya vigezo vyake vitatu ikaonekana vigezo viwili ni vingi kuliko kimoja. Sema basi yatosha. Inaweza kuwa kabla leo sauti imebadilika. Akambariki, akatoa mibaraka yote ya ukoo kwa ndugu yake ambaye ni nani? Ni Yakobo. Alipomaliza kutoa, ila anaondoka, na kati ya yale ambayo aliambiwa, utasoma kwenye hicho kitabu cha Mwanzo, inasema Yakobo akawa ameambiwa hata ndugu yako atakutumikia. Maana yake Yakobo ndiye alipaswa kumtumikia mkubwa wake, lakini sasa mambo yamebadilika, sio hivyo tena. Yeye ndugu yake ambaye ni mkubwa sasa inaonekana atamtumikia nani? Atamtumikia Yakobo. Ile Yakobo anaondoka, Esau naye anafika. Namwambia, baba, nimekuja kama ulivyoniambia, nimekuandalia mawindo ule ili moyo wako ufurahi nami uweze kunibariki. Isaka anatikisa kichwa, anainama, anamwambia, mwanangu Esau, amekuja ndugu yako, amenidanganya kwamba yeye ni Esau, nimekwisha kumbariki. Na mibaraka hii haitolewi mara mbili. Mibaraka iliyobaki ni ile ambayo ilikuwa ya kwake, labda tu hiyo nayo ndio nikupe. Bwana Yesu asifiwe. Mibaraka iliyobaki ni ile ambayo ilikuwa ya ndugu yako, sasa labda tu hiyo sasa nayo nikupe. Inasikitisha sana. Mzaliwa wa kwanza kwa mara ya kwanza tunamuona kwenye Biblia anashindwa kupata urithi ambao alitumainia kwamba atarithi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niombe tujifunze vitu ambavyo vinaweza vikamsababisha mzaliwa wa kwanza asipate urithi ambao alipaswa upate. Ndipo tunamalizia na maisha yetu ya kila siku tunayoyaishi, ili rehema na neema ya Bwana ikaendelea kutufunika wakati wote. Ziko sababu kuu mbili ambazo zinaweza zikamfanya mtu akapoteza ile haki ya mzaliwa wake wa kwanza, na hatimaye hata kama alikuwa na uwezo wa kurithi, mibaraka yote ilikuwa ni yake, ufalme wote ulikuwa ni wake, mibaraka yote ilikuwa ni yake, anaweza asirithi. Ni mambo tu mawili. Jambo la kwanza ni kuuza haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Na jambo la pili ni kutenda dhambi. Jambo la kwanza ni kuuza haki yako ya mzaliwa wa kwanza, na jambo la pili ni kutenda dhambi. Mambo haya mawili ndio ambayo yanamfanya mtu apoteze haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Ukiuza haki yako ya mzaliwa wa kwanza inahama, inaondoka, na ikishaondoka hamna mamlaka tena nyingine ya kuirudisha. Lakini pia ukitenda dhambi, haki yako ya mzaliwa wa kwanza inapotea. Tutaona kwenye Biblia, Biblia itatuambia ni akina nani walipoteza haki yao ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya kuuza haki yao, lakini pia ni akina nani walipoteza haki yao ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya kutenda dhambi. Ndipo tunaona katika kitabu hiki cha Mwanzo sura hii ya 21 mstari Mwanzo 25, anamwomba ndugu yake chakula, namwambia hapana, mimi siwezi nikakupa chakula. Wewe bwana, si ulikuwa mawindoni? Kama unataka nikupe chakula changu, kwanza naomba uniuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo alijua haki ya mzaliwa wa kwanza ni nini na maana yake ni nini. Alichokifanya, kwa sababu Esau alikuwa na njaa, lakini pia kwa sababu haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwepo tu, hakuwa na thamani yake, akaona ni kwa Kiswahili cha leo tunaweza tukasema ni useless. Akaona kipo kipo tu, haina maana yoyote. Hata anaposema kwa habari ya mzaliwa wa kwanza, hata anaposema kwa habari ya mzaliwa wa kwanza, mimi itanisaidia nini haki yangu ya mzaliwa wa kwanza? Akakubali kumuuzia ndugu yake haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Lakini pia kusema tu niko tayari kukuuzia haikutosha, akamwambia niapie hapa mbele za Mungu kwamba kuanzia leo umeniuzia haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo kwa sababu hakujua thamani ya Esau, kwa sababu hakujua thamani yake, akaapa kwa ndugu yake, akamwambia kuanzia leo ninakuapia haki yako ya mzaliwa wa kwanza, maana yako utakuwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwisho wake Esau anapoteza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu anaiuza kwa mwingine. Na ukiangalia mibaraka yake, kama nilivyokwisha kusema, aliyerithi ni Yakobo ambaye hakupaswa kurithi. Lakini pamoja na kwamba kuna hali ya udanganyifu ilifanyika, ni kwamba maneno ya Mungu yaweze kutimia ya kwamba haiwezekani mtu akarithi ambaye sio mzaliwa wa kwanza, kwa sababu Esau aliambiwa na baba yake, nenda kaandae malisho ili nije ni roho yangu nile roho yangu ifurahi, niweze kukubariki, niweze kukuachia urithi wa familia yangu, urithi wa ukoo wangu ambao nimepewa na Mungu. Baba yake hakujua ya kwamba mwanangu tayari aishauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Kumbe ashauza akamuuzia ndugu yake Yakobo. Ndio maana inakuwa ni rahisi. Imefika wakati ya mibaraka, baba yao Isaka anaiachia kwa Yakobo, ile mibaraka inaondoka kwa roho moja bila pingamizi chochote, pamoja na kwamba alihisi mara mbili mbili yaweza kuwa ni Yakobo, lakini kwa sababu alijiridhisha kwa sababu ya mwili, ya udanganyifu uliofanyika juu ya mwili, na kwa habari ya mavazi juu ya harusi yake, zile baraka zote zikawa zimehama. Kwa hiyo sababu ambayo inaweza ikakufanya wewe na mimi leo tupoteze haki yetu ya mzaliwa wa kwanza ni hii, kuuza haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Lakini pia jambo la pili ni dhambi, kutenda dhambi. Tuangalie neno la Mungu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, sio Kumbukumbu la Torati, Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 5. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 5 mstari wa 10 na mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Mungu linasema, Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Amina. Amina.
Na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuta hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza, kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze.
Amina. Mtumishi, hapo tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona, tunaambiwa neno la Mungu linatuambia juu ya habari ya wana wa Rubeni. Watu hawa walikuwa ni wazaliwa wa kwanza, lakini Rubeni ambaye ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza wa ukoo wao ndiye ambaye alikuwa na haki ya kuwa mrithi, kwa maana yeye ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza. Inafika wakati sasa Biblia inatuambia kwamba alitenda dhambi, alikinajisi kitanda cha baba yake. Baada ya kukinajisi kitanda cha baba yake, haki yake ya mzaliwa wa kwanza ikahama ikaenda kwa wana wa Yusufu. Wana wa Yusufu tunaona ni katika ukoo wa Yuda ambako Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiko alizaliwa. Kwa maana ya kwamba kumbe Yesu Kristo hakupaswa kuzaliwa katika ukoo wa Yuda, kwa maana hawakuwa warithi wa haki. Waliokuwa warithi wa haki ni ukoo wa Rubeni, ndio ambao walipaswa wamtoe mkombozi wetu Yesu Kristo ambaye ndiye mrithi wetu na mrithi wa haki wa Baba yetu wa mbinguni. Akatenda dhambi, dhambi ikamfanya haki yake ya mzaliwa wa kwanza ikahama. Baada ya kuhama, inaenda kwa ukoo mwingine, kwa wana wa Yusufu ambao wala hawakupaswa Masia kutokea katika ukoo huo, na mwisho wake akatokea katika ukoo wa Yuda. Ukoo huo wa Yuda ni wana wa Yusufu, ndiko mkombozi wetu Yesu Kristo alikozaliwa. Bwana Yesu. Wazinzi, wezi, wenye majivuno hawataurithi uzima wa milele, bali wote wanaofanana na hayo hawatakuwa na Yesu ndani yao. Na kama hawatakuwa na Yesu ndani yao, Yesu hawezi akaishi kwenye uchafu. Na kama hawezi akaishi kwenye uchafu, hakuna tumaini la kuiona mbingu. Ndugu yangu, naomba ukate shauri kwa siku ya leo, tuombe nguvu, tumuombe Roho wa Mungu tukapompokea na Yesu Kristo mwana wa Mungu akaishi ndani mwetu wakati wote, wala tuache tena. Karibu ndugu yangu, piga hatua, tuombe pamoja nawe asubuhi ya leo.
Neno yangu ifanane nawe, tabia yangu ifanane nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani.
Basi tufike mbele za Mungu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru rehema na neema yako Mungu Baba.
Nakusihi sasa, wewe mwingi wa rehema na neema, kwenda kutufundisha Bwana neno lako Bwana, na Roho wako Mtakatifu akwenda kutufundisha. Ninakusihi Jehova, sisi pia warithi wa haki, rehema yako na neema yako ikatufunike wakati wote, juu ya roho yako yote, mamlaka ya jina la Yesu Kristo, uwezo wako Mungu na nguvu zako pia vitakuwa pamoja nasi.
Imo ndani yako, matendo yako siyo bahati, niamini, si hadithi, ukitenda umetenda Bwana. Ajabu imo ndani yako, matendo yako siyo bahati, niamini, si hadithi, ukitenda umetenda Bwana. Matendo yako yanatisha kama nini, matendo yako yanatetemesha. Matendo yako yanatisha kama nini, matendo yako yanatetemesha. Bwana wewe ndiwe Mungu, huhitaji matangazo wakujue. Matendo yako yanajieleza ya kwamba wewe ni kweli. Bwana wewe ndiwe Mungu, huhitaji matangazo wakujue. Matendo yako yanajieleza ya kwamba wewe ni kweli.
Ya kwamba wewe ni kweli Bwana,
Ya kwamba wewe ni kweli.
ya kwamba wewe ni kweli Yawe,
Ya kwamba wewe ni kweli.
ya kwamba wewe ni kweli Bwana,
Ya kwamba wewe ni kweli. Bwana wewe ndiwe Mungu, huhitaji matangazo wakujue. Matendo yako yanajieleza ya kwamba wewe ni kweli.
ya kwamba wewe ni kweli Bwana,
Ya kwamba wewe ni kweli.
ya kwamba wewe ni kweli Yawe.
Ya kwamba wewe ni kweli. Yesu, njoo uoshwe, njoo uoshwe, uwe safi kwa damu ya Yesu. Njoo uoshwe, njoo uoshwe, uwe safi kwa damu ya Yesu.
Dada njoo uoshwe,
Njoo uoshwe, uwe safi kwa damu ya Yesu.
njoo uoshwe,
Njoo uoshwe, njoo uoshwe, uwe safi kwa damu ya Yesu. Njoo uoshwe, njoo uoshwe, uwe safi kwa damu ya